Fahamu kuhusu chimbuko la Illuminati na dhana kuhusu nguvu zao. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Ni simulizi ya ulaji njama ambayo bila shaka imevuma zaidi kushinda njama nyingine zote. Ni wachache sana ambao hawajawahi kusikia kuwahusu Illuminati. Huaminika kuwa ni kundi maalumu la watu ambao hudhibiti masuala na uongozi wa dunia, na inasadikika kuwa hufanya shughuli zao kisiri kudhibiti kila kitu na kuunda utawala mpya wa dunia. Kwa wengine wamehusishwa na utajiri wa ghafla ambao si wa kawaida. Ukitajirika haraka tu, kuna ambao bila shaka watakaodai kwamba umejiunga na Illuminati. Sasa tujiulize, simulizi hizi na umaarufu wa Illuminati zina ukweli wowote? Wasiwasi huu kuhusu kundi ambalo limepanga njama ya kuweka utawala mpya duniani ulianza miaka ya 1960, tena sana kutokana na ubunifu wa watu fulani. Kuenea kwa habari hizo kunatoa viashiria fulani kuhusu jinsi binadamu walivyo tayari kuamini mambo ambayo wanayasikia au kuyasoma, tena kwa urahisi sana. Aidha, kunaweza kutoa funzo kuu kuhusu taarifa za habari za uongo ambazo zinaenezwa mtandaoni siku hizi. Kwa kuchunguza kuhusu historia Illuminati, kwa kuanzia huwa ni nchini Ujerumani, enzi za kuelimika au kustaarabika barani Ulaya mwaka 1685 hadi mwaka 1815, ambapo kulikuwa na kundi ambalo lilifahamika kama kundi la Illuminati. Lilikuwa ni kundi la usiri sana ambalo lilianzishwa mwaka 1776 katika eneo la Bavaria. Wanachama wake walikuwa ni watu walioelimika na wasomi, na kusudi lao kubwa hasa lilikuwa ni kuungana pamoja na kukabiliana vyema tu na ushawishi wa makundi ya kidini na wasomi wengine katika maisha ya kawaida ya kila siku. Kundi hilo likawajumuisha watu kadhaa maarufu waliokuwa ni wasomi au wapenda maendeleo wakati huo. Kulikuwa pia na wanachama wa Freemasons. Walijitapa na kupingwa vikali na makundi ya wahafidhina na Wakristo na mwishowe kupigwa marufuku. Ushawishi wao ukafifia na hawakusikika tena kwa muda mrefu kweli kweli. Ilikuwa ni hadi miaka ya 1960 ambapo walianza kutajwa tena. Illuminati tunaowasikia sasa hawajakuwa na uhusiano mwingi na Illuminati waliokuwepo Bavaria enzi hizo, kama anavyosimulia mwandishi na mtangazaji David Bramwell, mwanaume ambaye ameangazia maisha yake katika kunakili na kutoa ufafanuzi kuhusu asili ya hadithi na imani nyingi za kushangaza. Badala ya kuwa na uhusiano na watu hawa Bavaria, desturi ya kupinga utamaduni uliokubalika, kutumiwa kwa kemikali ya LSD iliyoweza kubadili hisia za mtu, pamoja na watu kutaka kujua sana kuhusu falsafa ya jamii za Asia na Mashariki ya Mbali, kulichangia sana kuvuma tena kwa kundi hilo. Hili lilianza ulimwengu ukiendelea kushangazwa na kuvuma kwa utamaduni na mitindo mipya ya kitabu kidogo kwa jina la Principia Discordia kilipoanza kusambazwa ulimwenguni. Kilikuwa ni kitabu cha utani wa kidini kuhusu dini ya utani ambayo ilipewa jina ya Discordianism. Kitabu hicho kiliandikwa na Greg Hill na Kerry Windle Tonley mwaka 1963. Waliwataka wasomaji kuvutiwa na kuanza kuabudu miungu kwa jina la Eris au Discordia, miungu wa kike wa vurugu. Vuguvugu hilo la Discordianism na wafuasi wake walitamani kuwe na kutotii sheria, utani mwingi na visa vingi vya watu kuhadaiwa. Kitabu hicho kimsingi kilikuwa ni cha kupinga utamaduni, lakini waliokiendekeza walikuwa na imani kubwa kwamba kinaweza kusababisha mabadiliko katika mtazamo wa jamii na kuibua maswali kuhusu uhalisia, kama alivyokuwa anaamini mwandishi mwingine Robert Anton Wilson. Mwengine David Bramwell Anaamini kwamba ilikuwa ni njia kuwazindua watu kutambua uhalisia tofauti. Kwa mujibu wa Bramwell Wilson na mmoja kati ya waandishi wa Principia Discordia, Kerry Tonley, waliamua kwamba ulimwengu ulikuwa unageuka na kuwa wa kiimla sana, wenye kudhibitiwa sana na kuwa na mipango mingi na kutawaliwa sana. Walitaka kurejesha vurugu tena kwenye jamii na kutikisa mambo. Na njia pekee ilikuwa ni kueneza habari za kupotosha kupitia majukwaa yote, kupitia utamaduni wa kupinga utamaduni ambao uliokubalika katika jamii, kupitia vyombo vikuu vya habari na kupitia njia nyingine zozote zile. Na waliamua kwamba wangefanya hilo mwanzoni kwa kuwaambia watu kuhusu ILLUMINATI. Wakati huo Wilson alikuwa anafanya kazi katika jarida ambalo lilikuwa linachapisha picha za utupu za Playboy. Yeye na Townley walianza kutuma barua bandia kutoka kwa wasomaji wakizungumzia shirika hilo la usiri mkubwa sana linaloendeshwa na wasomi na watu wenye uwezo mkubwa, ambalo walisema linaitwa ILLUMINATI. Walikuwa pia wanatumia barua nyingine tofauti za kupinga barua ambazo walikuwa wamezitoa awali. Wilson na mwandishi mwingine wa Playboy wakaandika The Illuminatus, msururu wa vitabu vitatu ambapo walidai kwamba ILLUMINATI walihusika katika kuficha siri kubwa, ikiwa ni pamoja ni nani aliyemuua John F. Kennedy. Kitabu hicho kilipata umaarufu sana kiasi kwamba kilifanywa mchezo wa kuigiza Liverpool na kikawasaidia waigizaji wa Uingereza kupata umaarufu mkubwa sana. Leo hii dhana ya kuwepo kwa ILLUMINATI ni miongoni mwa njama za kudhaminiwa ambazo zimefanyiwa utani zaidi duniani. Bendi ya Uingereza ya The KLF wenyewe walijiita The Justified Ancients of Mu Mu, wakichukua jina la bendi ya watu wa Discordian ambao walifanikiwa kuingia kisiri ndani ya kundi la ILLUMINATI bila ya wao kutambuliwa na wanachama wa kundi hilo. Katika msururu wa vitabu hivyo vitatu vyake Wilson, bendi hiyo ilikuwa imehamasishwa na falsafa ya vurugu ambayo ilikuwa imeendelezwa kwenye dini hiyo ya utani. Mwaka 1975 kulitokea mchezo wa kamari wa kadi ambapo wahusika walikuwa wanaigiza wahusika wa ILLUMINATI. Hilo likasaidia pia kuvumisha zaidi habari za kuwepo kwa kundi hilo. Wasanii mashuhuri duniani kama vile Jay-Z na Beyonce wameonekana mara nyingi tu wakiinua mikono yao na kuunda umbo la pembe tatu wakiwa katika matamasha. Basi hali sasa ni tofauti sana na hapo zamani, ambapo mfano miaka ya 1960 wazo hili ambapo linaibuliwa wachapishaji walikuwa ni wadogo sana na vitabu havikuweza kuenezwa. Hilo lilipunguza kuenea kwa mawazo mbalimbali yakiwemo ya uwepo wa ILLUMINATI. Sasa hivi kuna utandawazi na mtandao, na habari huenea kwa haraka kweli kweli. Hapana shaka kwamba mtandao wa internet ndio ambao umechangia zaidi kueneza uvumi na dhana kuhusu ILLUMINATI. Mwaka 2015 watafiti wa sayansi ya siasa waligundua kwamba karibu nusu ya wananchi nchini Marekani huamini angalau dhana moja tu ya uongo kuwa ni ya kweli. Wanaamini mambo mengi sana kuanzia kuwepo kwa ILLUMINATI hadi kwamba Obama alizaliwa Kenya. Wengine wanaamini kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yenyewe ndiyo ambayo yaliyotekeleza shambulio la Septemba 11. Viren Swami ambaye ni profesa wa saikolojia jamii katika chuo kikuu cha Anglia alinukuliwa na BBC akisema, kitu kingine ambacho watafiti wameeleza kwamba huenda kikachangia kuaminika kwa dhana hizi ni kwamba nyingi huonekana kutoa ufafanuzi wa kueleweka kuhusu mambo ambayo yamekuwa hayaeleweki kamwe au ambayo hutishia imani na kujiamini kwa mtu mwenyewe. Katika utafiti iligundulika kwamba walioamini njama hizo na dhana hizo ni za kweli walikuwa na uwezekano wa juu sana kwamba wanasumbuliwa na msongo wa mawazo Au walikumbana na jambo la kuwashtua sana wakati mmoja maishani, ukilinganisha na wale ambao hawaamini kuna njama kama hizo. Watafiti wengine wamegundua kwamba watu wenye viwango vya juu vya elimu wana uwezekano mdogo sana wa kuweza kuamini dhana na njama hizo. Lakini jambo ambalo kwa sasa ni tofauti na pia lina athari kubwa sana ni kwamba wanasiasa kwa mfano kama vile Donald Trump wameanza kutumia dhana hizi kujitafutia uungwaji mkono, anasema Viren Swami wa chuo kikuu cha Anglia Ruskin. Rais wa 45 wa Marekani Donald Trump alikuwa ni mmoja kati ya watu walioamini wazo la kundi la Batha. Alizungumza mara kwa mara kwenye vyombo vya habari kuhusu jina la Rais Obama hakuzaliwa Hawaii na badala yake alizaliwa Kenya, hivyo hakufaa kuiongoza Marekani. Wazo la kuwepo kwa kundi lenye ushawishi mkubwa la kisiri kama vile ILLUMINATI linaendana vyema sana kabisa na watu ambao wanajihisi kutengwa, kwamba hawana usemi tena katika ambayo yanaendelea. Trump alisema alitaka kuwawakilisha na kuwa sauti ya watu kama hao waliohisi kutengwa, hasa hasa katika maeneo ambayo zaidi yalikuwa ni ya viwanda na yalifana kiuchumi zaidi miaka ya nyuma, lakini uchumi huo sasa umeporomoka. Lakini inaonekana kwamba badala yao kujihisi vyema kwamba kwa sasa wanawakilishwa na mtu ambaye siyo mwanasiasa, badala ya wanasiasa ambao walikuwa wamepoteza imani nao, inaonekana kwamba watu zaidi na zaidi Marekani wana uwezekano wa juu zaidi wa kuamini hadithi kama za ILLUMINATI zaidi kuliko awali. Bwana Wilson angelikuwa hai leo, angejawa na furaha kubwa sana na pia kushangazwa kwa kiasi fulani, anasema David Bramwell. Waliamini kwamba utamaduni ulikuwa umewabana zaidi watu miaka ya 1960, lakini kwa sasa watu wako huru kabisa. Labda udhibiti zaidi unaweza kutokea pale watu watakapoweza kukabiliana na habari za uzushi na propaganda. Tunaanza kufahamu jinsi mitandao ya kijamii inavyotupa mawazo na falsafa ambazo wenyewe tunataka kuziamini. Inaakisi mitazamo yetu kama chumba kikubwa cha mwangwi. Jambo hili likifanyika katika mitandao ya kijamii kwa walio na usemi katika utamaduni na jamii, na pia kutumia uwezo wa binadamu wa kufikiria, basi itakuwa ni rahisi sana kwa watetezi wa ukweli kupuuzilia mbali dhana hizi, kama vile ya kuwepo kwa ILLUMINATI, tena daima kabisa. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.